Naam, suala jingine linasema, je, inafaa kulipa sala za zamani katika ujana wake mtu kwa vile pengine hakusali kwa vizuri, akahisi bora azilipe kwa kila kipindi cha sala ya fardhi, anasali fardhi halafu anasali kwa kulipa. Kwa mfano sala ya alasiri anaisali fardhi na akimaliza anasali ya kulipa. Je, kufanya hivyo inafaa? Jawabu ni kwamba ikiwa sala hizo zilikuwa hazikusihi, kwa mfano alikuwa akisali bila tahara, basi naam, inampasa azilipe sala hizo, na anaweza kuzilipa kwa namna hiyo, au katika kila kipindi cha sala akasali sala zote tano, hata ikiwa ni sala ya alfajiri anaweza kusali baada ya alfajiri akalipa alfajiri, aldhuhuri, alasri, almaghrib, alisha, zote akazilipa katika kipindi hicho cha alfajiri ikiwa wakati unaruhusu. Vile vile anaweza kuzilipa zote tano katika dhuhuri au alasri au magharibi au isha. Ikiwa ni vigumu kufanya hivyo, naam, anaweza kusali kila sala moja ya fardhi ya siku ile, kisha akaisali tena kwa kulipa ile ambayo iliharibika katika siku zake zilizopita. Lakini ikiwa ni jambo la wasiwasi tu kwamba nahisi pengine hakuwa akizisali vizuri, basi hatakiwi afuate wasiwasi wake. Madamu hizo ibada ameshazitekeleza zamani, basi asichukulie kwamba pengine hazikusihi akawa na wasiwasi na akafuata yani wasiwasi wa shetani. Haitakiwi akubali ushawishiwa na shetani na kutiwa wasiwasi na shetani kwa hali hiyo, lakini anatakiwa akithirishe katika kusali sala za sunna, sala za nafla, kwa sababu hizi sunan na nawafil ndizo ambazo zitasahihisha yale makosa madogo madogo au zitajaza yale mapungufu yalikuwemo katika fardhi. Na hayo kwa kweli yameonyeshwa wazi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Abi Huraira, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi salatuhu, hakika kitu cha mwanzo ambacho anahesabiwa nacho mja siku ya Kiyama katika amali yake ni sala yake. Fa in salahat au saluhat faqad aflaha wa anjah, ikiwa itatengenea basi atakuwa amefaulu na amepata muradi wake. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir, na ikiwa itakuwa imeharibika hiyo sala yake, basi huyo atakuwa hakupata muradi wake na atakuwa amekhasirika. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un, ikiwa kitapungua kitu katika faridha yake, qala ar-rabbu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu mtakatifu atasema, undhuru hal liabdi min tatawwu, angalieni, je, mja wangu huyu anazo amali katika zile nawafil au katika sunan, yani tatawwu. Fayukammalu biha man taqasa min alfaridati, na kwa hivyo zitakamilishwa au utakamilishwa ule upungufu uliokuwemo katika faridha zake. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, kisha amali zake zote zilizobakia zitahesabiwa kwa namna hiyo, kwa maana itatizama baada ya hapo zakaa, kisha saum, kisha hija. Kila mmoja katika hizo ikiwa pana upungufu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, angalieni kama anazo sunan na anazo nawafil kazifanya, basi mkamilishieni ule upungufu uliomo katika faridha yake. Hadithi hii imesahihishwa na maulama, ambayo imepokewa na Abu Daud. Kwa hivyo mtu hatakiwi ajitie wasiwasi kwa ibada ambazo ameshazitekeleza. Akithirishe katika kufanya nawafil na sunan. Kila ikiwa pana upungufu, basi hizi nawafil na sunan Zitaujaza au zitaukamilisha ule upungufu uliomo katika faridha. Ama kama tulivyo.